Tunashuhudia kuzaliwa kwa bara jipya? Katika utafiti mpya wa NASA uliochapishwa Juni 2023, wanasayansi wanabashiri kuwa bara la Afrika linakaribia kugawanyika mara mbili ifikapo miaka milioni 5 ijayo. Hii ni kutokana na kupanuka kwa bonde la Ufa, hususan katika maeneo ya Kenya na Ethiopia. Lakini je, ni nini kinachosababisha mabadiliko haya makubwa ya kijiografia? Kwa mujibu wa utafiti huo, mgawanyiko huu unaosababishwa na nguvu kubwa za joto kutoka kiini cha dunia ambazo zinasukuma sahani za tektoniki za Afrika na Somalia mbali kutoka kwa kila moja. Hili linasababisha nyufa kupanuka zaidi na kutengeneza mpaka mpya wa kijiografia. Tanzania, Kenya, Somalia na sehemu ya Ethiopia zinatajwa kuwa sehemu ya eneo linalojitenga na hatimaye kuunda bara jipya na hivyo kuongeza idadi ya mabara duniani kutoka 7 hadi 8. Hili si jambo la hafla. Kwa kweli bonde la Ufa lilikuwapo kwa zaidi ya miaka milioni 22, lakini kasi yake imeonekana zaidi katika miongo ya hivi karibuni, hasa tangu mwaka 2005. Profesa Ken McDonald wa Chuo Kikuu cha California anabainisha kuwa pamoja na bara jipya pia kutazaliwa bahari mpya ambayo itaongeza idadi ya bahari duniani kutoka 4 hadi 5. Lakini je, kuna athari gani kwa nchi zilizoathirika? Kutokana na mgawanyiko huu, madhara yanaweza kujitokeza ni pamoja na matetemeko ya ardhi ya mara kwa mara, mlipuko ya volkano kutokana na mivutano ya sahani za dunia, mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Huu ni ushahidi kwamba sayari yetu inaendelea kubadilika kila siku. Swali ni je, Tanzania iko tayari kwa mabadiliko hayo? Fatma Bernard, ASAM Online TV.